Haleluya. Tuna changizo kwa ajili ya kujenga kanisa Dodoma. Mungu ametusaidia. Kwa wale ambao mnakumbuka nimeeleza, Mungu ametufanikisha tupata eneo la eka moja na tayari tumeshalilipia, na taratibu zingine sasa ni Mungu anataka tujenge hekalu lingine Dodoma kwa ajili ya watu wa Dodoma. Na ukumbuke Dodoma ni makao makuu ya nchi, si ndio jamani? Kwa hiyo Mungu anataka pia aweze kuhudumia watu wa Dodoma kwa utukufu wake. Haleluya. Na jambo hilo Mungu amenisisitiza sana. Na mimi nimemuuliza maswali mengi. Mungu, tunajenga hekalu lako hapa vuka Yordani, usingeacha tumalize. Mungu ananiambia kazi zote mimi nazifanya kwa sababu mimi ni Mungu, ninatembea kwa wakati. Kwa hiyo naomba mwana wa Mungu, unaweza ukawa na maswali ama ulizo. Hakuna ulizo ambalo mimi sijauliza. Tukumbuka mimi ni kiongozi wa kiroho, pamoja na kusimamia tawi hili, lakini pia nasimamia zaidi ya matawi karibu 200 Tanzania nzima ya makanisa ya Grace kama askofu. Kwa hiyo nataka niwe kielelezo, nisiende kwa utashi wangu, niende kama Mungu anavyotaka. Ndipo mimi nitakuwa salama na wewe utakuwa salama. Haleluya. Haleluya. Naomba nisome neno hili, kitabu cha Kutoka sura ya 30 na ule mstari wa 16. Inaeleza juu ya pesa ambazo Mungu anapokusudia kazi yake ifanyike huwa anatoa utaratibu. Haya ni maagizo ambayo Mungu alikuwa anamwagiza Musa. Ndio maana hata ukisoma mstari wa 17 kabla ya 16 anasema Bwana akanena na Musa na kumwambia. Ilikuwa maagizo ambayo Mungu anamwambia nani? Mtumishi wake Musa. Kwa nini? Kwa sababu Musa alikuwa kiongozi wa wana wa Israeli, aliongoza kanisa kubwa duniani kwa kipindi hicho. Watu milioni 4 mpaka 6 wanatoka nchi ya Misri kwenda nchi ya ahadi. Mchungaji wao ni Musa. Na Musa anamsikiliza Mungu, alafu ana wasaidizi wake. Anampa maelekezo. Mstari wa 16 anasema, nawe utapokea hizo fedha za upatanisho mikononi mwa hao wana wa Israeli na kuziweka kwa ajili ya utumishi wa hema. Leo tungesema kwa ajili ya utumishi wa kujenga kanisa, si ndio? Anasema kwa ajili ya utumishi wa hema ya kukutania, ili kwamba ziwe ukumbusho kwa ajili ya wana wa Israeli mbele ya Bwana. Leo ungesema ziwe ukumbusho kwa ajili ya kanisa mbele za Mungu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya roho zetu. Hapa anasema kwa ajili ya roho zenu. Amina. Nataka niseme jambo hili. Rudia tena kusoma uelewe. Nao utapokea hizo fedha za upatanisho, maanake mmepatana, mmekubaliana, tunatoa fedha kwa ajili ya kitu fulani, si ndio? Kwa ajili ya ujenzi. Mikononi mwa hao wana wa Israeli. Leo ungesema zinapokelewa kutoka mikononi mwa nani? Mwa kanisa, na kuziweka kwa ajili ya utumishi wa hema ya kukutania, kwa ajili ya kulijenga kanisa ambalo Mungu anakusudia, ili kwamba ziwe ukumbusho. Kumbe pesa zote watu wanapotoa zinawekwa ukumbusho. Sasa watu wengi hawajaelewa, kwa sababu mahali popote ambapo kanisa linajengwa kwa uongozi wa Mungu, na wewe ukamwomba Mungu na Mungu akakwambia ni mimi nimeagiza kazi ifanyike, Mungu sio dhehebu lile limekaa wakaona tujenge kitu fulani kwa utaratibu wao, nayo ni jambo zuri, sio dhambi. Lakini kama Mungu ameagiza, anapoagiza kila mtu anapotoa anawekewa alama, alafu mtu huyu anakuwa ukumbusho kwa ajili ya roho zao, si tu roho zao na kizazi chao. Sijui kama kuna mtu anaelewa kitu nazongea hapa. Anasema utapokea hizo fedha za upatanisho, fedha ambazo tunakubaliana zinaenda kufanya kazi fulani ya ujenzi kwa wana wa Israeli, maanake kwa kanisa, kuziweka kwa ajili ya utumishi. Angalia hizo fedha zinapoletwa kwenye madhabahu mbele za Mungu, Mungu anaziangalia kuliko mwanadamu anavyoziangalia. Tunaenda sawa? Anaziangalia kuliko Mwanadamu anavyoziangalia, maana ni za utumishi wa kazi aliyoagiza, ili kwamba ziwe ukumbusho kwa ajili ya kanisa mbele za Bwana, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya roho zenu, kwa ajili ya roho zenu. Na ukielewa siri hii, haijalishi umetoa kiasi gani, Mungu anakuwekea kumbukumbu ya upatanisho kwamba mmepatana naye, umeifanya kazi yake, umeitikia kwa matendo, ukaifanya kazi yake. Na kama umeifanya kazi yake, yeye anakuwekea alama ya ukumbusho. Sasa kama amekuwekea alama ya ukumbusho, nataka nikwambie, nani atakuja kukuharibu? Wanaharibiwa kwa kutokujua. Nguvu ya Mungu ipo tu kwa watu kujua. Nguvu ya Mungu inaweza ikapita watu kutokujua wakapata hasara. Kwa hiyo nachotamani kanisa, tukitaka tufanikiwe na tuendelee kufanikiwa na ukae salama, nataka nikuambie jambo la msingi sana. Msikilize Mungu kwenye utoaji wako. Msikilize Mungu juu ya kazi ambayo ameniagiza. Itakusaidia. Na watu wengi sana, kila mtu ameitwa namna yake. Mimi mara nyingi nimejifunua Mungu alivyoniita na alivyonitokea, na wakati mwingi alivyoniagiza. Kwanza, usisimame madhabahuni pangu kama huna neno langu. Hiyo ni moja ya miiko. Naomba tufanye kazi ya utumishi huu ambao Mungu ameniagiza juu ya Dodoma. Kubali tu kwa moyo, Mungu atatukuzwa. Na Mungu anapotukuzwa, roho nyingi zitakapokwenda kumtumikia Mungu pale Dodoma, Mungu ataangalia ukumbusho wako wewe uliotoa, na hasa Vuka Yordani na wote kwenye mtandao. Na kanisa la Dodoma litakuwa la namna hiyo. Ndivyo litakavyokuwa, hivi hivi unavyoliona. Na msimamizi mkuu wa kanisa hilo atakuwa ni Sumbe hapa. Na kama atakuwepo mtumishi ambaye atakuwa anasimamia, lakini kila wakati ni mimi nitakuwa nafanya huduma hapa, nafanya Dodoma, nafanya hapa, nafanya Dodoma. Na ile nilikuambiaga siri, itafika mahali utatamani hata kunikaribia. Utasema Mungu wangu, hata nimuone kidogo. Kwa nini? Hivi vitu ndio vinatusababisha Mungu ashuke kwa nguvu kubwa. Hivi vitu ndio vitasababisha Mungu alete hata ndege. Umalize huduma hapa, upande ndege, unaruka huko, unaenda kufanya huko, unaruka. Sema amina wewe. Kwa hiyo tunahitaji shilingi kama bilioni 1 na milioni 25. Hiyo kazi itakuwa imekamilika. Bilioni 1 na milioni kama 25. Haleluya. Tunajenga kanisa linalokwenda watu kuanzia 1000 na kuendelea. Asante sana.